Tena ni kwamba wakazi wa kaunti ya Kisii wanalalamikia kile wanachodai ni utepetevu unaoendelea katika afisi za idara ya uhamiaji katika eneo hilo. Hii ni licha ya waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiangi kutoa onyo kali dhidi ya ufisadi uliosemekana kukithiri katika ofisi hizo. Crispin Otieno ana maelezo zaidi.
County Commander, Police County Commander Kisii ako wapi? Wewe Regional Commander tulikubaliana na wewe. Yes. Effective Monday. Yes. We take over here. We deploy effectively. Nataka tusake hawa watu wote. Any brokers wengine tunakamata tunapeleka huko.
Ndiyo onyo aliyotoa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi alipozuru ofisi za uhamiaji katika kaunti ya Kisii. Miezi michache baadaye, hii ndiyo taswira kamili hapa. Msongamano wa wananchi wanaotaka huduma za maafisa katika ofisi za kaunti ya Kisii. Ila kuna kizungumkuti hapa, kwani kuna wale wanaorauka usiku wa manane angalau kupata vibali vya usafiri.
Oh, for you to acquire the passport, you can approximately take like 3 to 4 days because you wake up very early at 6. When you reach here at 6, you find there are people who reached here earlier than you.
Mzee huyu akighadhabishwa jinsi utepetevu ulivyokithiri katika ofisi za Kisii, kwani amehangaika kwa takriban miezi 6 sasa ili mzazi wake apate pasipoti itakayomsaidia kusafiri kupata matibabu.
Napeana baba yangu ndio huyu, tulikuja na mama alikuwa mgonjwa. Tumetafuta sasa, walikuwa naenda waende hospitali ng'ambo. Tangu siku hiyo wanaendelea tu kuwa wagonjwa, hata ukimwona ni mgonjwa.
Wito ukitolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba wafanyikazi katika ofisi za uhamiaji katika kaunti ya Kisii wameongezwa ili kupunguza msongamano unaozidi kushuhudiwa hapa.
We are not pleased with the pace at which the processing is taking, because it's taking a bit longer. They are very sluggish. The queues are ever long. Whether you come here on Monday or on Friday, they are ever long. So we want to plead to the government, if it is the issue of manpower, let them do something about it.
Juzi tukapigiwa simu ati kuna kitu kimekosekana. Nikaleta hiyo photocopies za all passports. Tena nimekuja leo wamesema files zimepotea. Ati watatafuta ndio waweke ziende Friday. Tangu mwezi wa 6 mpaka saa hii. Nakuja rudi file hakuna nini, napewa namba, tunasumbuliwa kwa mlango hapo. Hiyo ndio shida tumeshinda hata hapo ndani waangaliwe.
Kaimu kamishna wa kaunti ya Kisii Leonard Mugute akizungumza nasi kwa njia ya simu anashikilia kwamba polisi pamoja na maafisa wa ujasusi wanafanya uchunguzi kukamata maafisa wanaojihusisha na ufisadi eneo hilo. Kufuatia ujio wa ofisi za uhamiaji katika kaunti ya Kisii, wengi walikuwa na matumaini si haba kwamba huduma zingeweza kuboreshwa, ila kwa sasa baadhi ya watu wanaotafuta vyeti hivyo wanazidi kuhangaishwa kila kukicha. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.